We can fix it.
Yaani mazee wewe ukitaka mazee kujua Ramodee, mazee bana mimi ni kioo cha jamii, najiamini kabisa mazee. Yaani pia mazee audio pia ingine bana, tuonyeshe wanafiki jinsi tunapendana, tuonyeshe wanafiki jinsi tunapendana waumie. Hey, tuonyeshe wanafiki jinsi tunapendana waumie. Hey, wendo wangu mchumba, wendo wangu mchumba, utulie. Hey, wendo wangu mchumba, wendo wangu mchumba, utulie mchumba. Yeah.
Kali sana, usikose kufuatilia Fix TV, we can fix it.
Yeah, kaka vipi bana?
Fiti sana, uko fiti?
Uko poa kakangu.
Tunakimbiza huu mwaka yani.
Mazee.
Mikindani stand up.
Yep, yo mazee.
Mambo vipi? Time nyingine kama kawize, mimi naitwa Dulla wa Ghetto. Hii ni Mtaa kwa Mtaa exclusive, tunakuja live kupitia Fix TV, na kama unavyojua lazima tuitembelee mitaa, tuwatafutie wale mavijana ambao wanafanya kitu kizuri kwenye sanaa. Leo bana, tumedondokea mitaa fulani inaitwa Mikindani. Hii ndio mitaa ambapo tunapatana na mmoja wa jamaa ambao wanafanya muziki na ni fresh, uweze kufuatilia uweze kujua ni nani na kwa nini anafanya muziki na muziki mpaka sasa hivi unampelekaje.
Yeah.
Inakuwaje bro?
Poa poa sana bro.
Uko fiti?
Yeah, niko fit kaka.
Huu mtaa Mikindani unaitwaje? Mbali na Mikindani kubwa, lakini huu mtaa wenyewe ambao tuko East Street inaitwaje?
Kwa Mwanzia.
Kwa Mwanzia.
Yeah.
Okay, kwa faida ya wanaotutizama kupitia Fix TV, pengine unaweza ukajitambulisha majina yako ili watu waweze kukujua wewe ni nani.
Yeah, kwa majina kamili mi naitwa Rama Said Tsuma, lakini kwa jina langu la mziki naitwa Ramodee.
Ramodee.
Yeah, Ramodee.
Mziki umeanza lini pengine?
Yeah, mziki Ramodee alianza 2015. Yeah, 2015 ndo alianza mziki wangu mimi Ramodee.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unapatana na mtu anakuambia alianza mziki kitambo, lakini unapata ni ngumu yeye kutoboa? Unahisi changamoto iko wapi?
Changamoto saa zingine wanasema mziki kwanza unahitaji group, unahitaji management, ndo mziki kidogo uone ndo ni mzuri, kwa sababu saa zingine mziki ukisema kwamba unafuatilia pia mziki sana, upande mwingine unakuta utakukalia tight, kwa sababu pia unahitaji pia uwe na hustle nyingine ya kando kidogo ndo uone mziki uko poa.
Ndio.
Lakini ukisema kwamba utafuatilia mziki peke yake, unahitaji pia kwanza uwe na management. Ukikosa management ni ngumu, kwa sababu utakusumbua sumbua. So unaweza kukuta wasanii wengine wako kimya, lakini si kimya kukupenda. Kwanza Ramodee mimi niko na kipaji najiamini, lakini kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo ndo vinatusumbua sisi wasanii.
Ndio.
Yeah.
Okay. So uko sure Ramodee ukipata management unaweza ukafanya vizuri?
Yeah, naamini kabisa hata kama tutapata management hata leo hii, mimi Ramodee niko vizuri na najiamini niko na kipaji.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa wapo wasanii tayari mkoani Pwani ambao wako na management nzuri nzuri, lakini bado wana struggle sana. Wewe unahisi tunakwama wapi?
Yeah, naweza sema kwamba kwanza Kenya tunavyojua sisi, Kenya unajua kidogo lazima ukaze buti kwanza ndo ufike pale.
Ndio.
Ndio maana ukasikia hata ile ngoma yangu kaifanya wakati ule nikasema inajiita Sakanya Mahela ama Mahela, kwa sababu nilifikiria kitu naweza fanya kitu gani ambacho watu wakaelewa kwamba kila kitu ni hela ndo ufike pale.
Okay.
Yeah, so ndo hivyo unavyojua sasa hivi kama ninavyokuambia, hela ndo kila kitu. So Kenya yetu sisi lazima kwanza upambane kama wewe ndo watu pia wakujue ama ndo ujulikane ndo ufike pale pale mbele kidogo.
Okay.
Yeah.
Ramodee anatuaminishia kwamba katika maisha usipojituma watakutuma, na wenye akili pia wanaweza wakakutumia, mwisho wa siku ukaona tu umetumika. Lakini tukija kwenye masuala na muziki, pengine mpaka sasa hivi ngoma ngapi ambazo umeachilia?
Yeah. Sasa hivi naweza sema kwamba ni ngoma tatu. Kuna Mahela na Nakushukuru na Tuwaonyeshe Wanafiki.
Okay.
Lakini Tuonyeshe Wanafiki sasa hivi ndo nasema ndo ngoma inafanya vizuri, na hii Mahela. Hizi ndo ngoma mbili zinafanya vizuri. Yeah.
Hii ngoma ya mwisho yenye ulitoa ilikuwa lini?
Hii ngoma ambayo nilitoa last week. Yeah, Friday.
Okay. Na mapokezi yake yakoje?
Naweza sema sio mabaya vile, kwa sababu pia naweza sema mziki unahitaji pushing kama nilivyosema vizuri. So naweza sema nilivyoachilia hivi nilikuta kidogo imepokelewa vizuri na watu waliipenda na nikaona inafanya vizuri. Yeah.
Okay. Kumekuwa na baadhi ya kasumba kwa wasanii kusema kwamba kupush audio inakuwa ni rahisi, lakini video nyingi sana watu wanapowekeza hazirudishi faida. Wewe upande wako mpaka sasa una video ngapi?
Mimi niko na video mbili. Yeah, niko na video mbili, nimejitahidi kufanya video mbili kwa sababu ya uwezo wangu.
Ndio.
Yeah, so ndo nikasema ukipata management ambayo kidogo inajiweza ama inafanya vizuri, mi kama Ramodee wakinitafuta nitafanya vitu vikubwa zaidi. Najiamini kwamba kipaji kiko hapa.
Okay.
Yeah.
Kipaji kiko na si watu andiki kwa mate, kwa sababu tuko mtaani kwa ajili ya kuviibua vipaji. Inabidi tunampa nafasi Ramodee aweze kutupa freestyle akapela fulani hivi tupite nayo.
Yeah. Yeah. Kitu cha kwanza ni hivi, eh? Niko spidi mimi nasakanya mahela. Niko mbio, niko spidi mimi nasakanya mahela. Au sio? Asai niko spidi nasakanya magoto. Au sio? Changamoto, kimbilio kama maji ya moto. Ai, kubadili tu maisha ni lazima ujitume, ama kucheza na picha ni lazima ujipune. Unanifuatilia sana, maisha ni kupambana, riziki kutoka kwa Maulana, mjini kupambana. Ay, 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 niko spidi mimi nasakanya mahela. Niko mbio, niko spidi mimi nasakanya mahela. Au sio?
Au sio?
Unapojikaza kimwendo ni ukaze mguu, unapojikaza kikazi ni ukaze tu. Maisha ni kupanda na kushuka tu, usibague usikague. Hapana msiba usiokuwa na mwenziwe, unachopata we kubali, iwe mali ama pesa. Ukitaka kupoteza endelea tu kutesa, siku nao ni moja, majina ndiyo mengi, iwe siku ya mvua iwe siku ya jua, bora upate shilingi. Yeah.
Anaitwa Ramodee na hiyo ni moja ya ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana pale upande wa YouTube, tukiwa sisi tunamalizana na Ramodee.
Yeah.
Sasa hivi ikitokea mtu amekuuliza swali, anakuuliza ni msanii gani ambao ungependa uingie naye studio mfanye ngoma ambao unahisi mkifanya inaweza kuwa hit?
Yeah, msanii hapa Kenya ambao naweza fanya naye tukafanya kitu ikawa kubwa zaidi, naweza sema Masauti. Masauti, yeah. Kwa sababu mimi na rap, mimi na sing, yeah, yani mimi nafanya hizo vitu zote. So wewe ukija kama msanii unajiambia, unajiamini vizuri, unajua unaweza fanya kitu kizuri, kikaa na wewe chini tukifanya kitu kitakuwa kitu kikubwa zaidi, yeah.
Okay. Ndio. Na pengine nje, tukizungumzia nje ya Kenya, msanii gani?
Nje ya Kenya naweza sema Wizkid.
Wizkid.
Yeah, Wizkid. Wizkid.
Hey.
Yeah.
Inabidi Ramodee atafute management wamfikie Wizkid. Sasa kuna wale mashabiki ambao pengine wangependa kujua muziki wako wanaweza wakaupata wapi?
Yeah. Mziki wangu mimi kuupata, unaweza ukiingia kwa channel yangu YouTube, search tu Ramodee ama Ramodee Official kwa YouTube channel. Facebook Ramodee, Ramodee, hiyo utanipata.
Okay.
Yeah.
Kuna hiyo ngoma yenye umesema ulitoa Friday, ni audio ni video?
Hiyo ni audio, video bado. Yeah.
Okay. So tuseme unawaahidi nini wale ambao wanakufuatilia mbali na hiyo audio yenye umeachilia, watarajie vitu vingine kutoka kwako?
Yeah, watarajie kwa sababu na imani kwamba mimi kama nilivyoelezea kipaji niko nacho. So wewe kama fans wangu mkubwa sana ambao unanitegea ama unanisikiliza siku zote, wewe bana zidi kunisikiliza na zidi kunitegea wakati wowote ule, jua kwamba Ramodee ataachilia kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Yeah, hivyo.
Okay, sasa tukiwa tunataka kujitoa mbele ya kamera, si upenda kuwapa wale watu ambao tunawaangazia nafasi waweze kuongea na mashabiki wanaowafuatilia.
Yeah.
So hii ni time yako kwa sekunde kama 30 waongeleshe ambao wanakutazama.
Yeah, what's up? Mimi Ramodee hapa. Mazee mafans wangu bana, mimi kitu nitawaambia bana, chochote unachokifanya kwanza jiamini na usifanye mchezo kwa muziki kama umeamua kufanya music. Ama endapo kama unafanya hustle nyingine yoyote ile, usi give up bro. Wewe bana, kaza buti. Ndio hivyo mazee, hata mimi mwenyewe Ramodee nilianza bana long time, lakini sasa hivi bado pia napambana. Ndio maana ukakuta kama ma radio presenter wanakufollow, wanajua kabisa ukaka bana ana kipaji. Sema tu ni vile tu kama nilivyowaambia, kaza buti kwanza, utaonekana kila mahali na watu watakujua, na ukiwa na kipaji pia watu pia watakujua hivyo hivyo. So mazee, ng'ang'ana, pambana, yani usichoke. Lala, ukiamka bana, wewe fikiria unachokifanya, ujue utaenda mbele zaidi. Yeah.
Shukran sana Ramodee, hii ilikuwa ni Mtaa kwa Mtaa exclusive, na sikwambie mtu Ramodee si ati yuko Tanzania ama ni Mtanzania, lakini ni kile kipaji ambacho amebarikiwa nacho. So leo ilikuwa ni zamu yake na tulikuwa tumedondokea mitaa ya Mikindani. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto.
Hii ni Fix TV, siku zote tunakwambia we can fix it.
Fix TV, we can fix it.